Kwa kutetea, ai, alikuwa kwenye ndoa yake maskini yule, ila mwanaume kafanyaje? Kamwacha. Kwa sababu wanaume, maana nazungumzia wanaume ikiwa nyenyewe wanaume vigeugeu,
Wanaume,
vigeugeu hawachelewi kugeuka, yani vigeugeu, yani wanageuka geuka, wanabadilika badilika kama kinyonga. Akikutana, japo ndio wanawake pia wapo, ila wanaume 90% wanaume vigeugeu. Kwa hiyo sasa huwezi kumpima mwanaume kwa macho kusema kwamba mi huyu akinioa hawezi kuniacha, ila unabahatisha sasa na mchezo wa bahati nasibu, au sasa umeenda kununua friji hujui kama hili litagandisha au la. Ndio maana
wewe ni mama, una watoto wawili, ratiba zipi ambazo unazingatia juu ya watoto wako wanapoamka asubuhi mpaka kuja kulala jioni? Ni ratiba zipi za watoto wako kuiangalia familia?
Ratiba zangu mimi, maana binadamu hatufanani. Ratiba zangu mimi, kiamka asubuhi mwanangu, kama mwanangu mdogo huyu hapa, kiamka asubuhi tamuogesha, tamuandaa, ataenda shule. Kwa kweli nyumbani simpi kitu chochote zaidi, nampa tu sambusa mbili na juisi. Shuleni atakunywa uji, mchana atakula. Saizi akirudi hapo anasubiri viazi vyake viwili, anasubiri usiku. Kaka yake form 1 anaanza asubuhi, akiamka anajiandaa na yeye anaenda shule. Chai hiyo akila miogo imetoka njiani. Mchana akirudi tutakutana kwenye ugali na usiku.
Kwa hiyo asubuhi huwa huwapikii chai?
Siwapikii chai kwa sababu kwanza mimi wanangu hawapendi chai. Huyu
Ndio malezi uliowalea kutowapa chai.
Malezi ya kuwapa chai nimewalea tangu wadogo, nimekuwa nawapa chai. Kwanza wanangu mimi huwa nakataa uji mapema na wafosi. Aya, walivyokuwa kubwa nao chai hawapendi, yaani wanakunywa wakijisikia, sana sana juisi na vitafunio vyao imetoka. Chai sio kwamba sipiki, napika kwenye chupa inakaa, lakini hawapendi chai.
Bana, huyu ni mama ambaye ni mama watoto wawili, yeye ametoa maoni yake jinsi ya watoto wa mtaani na kipi kifanyike. Mama, wewe una watoto, nahitaji nipate ratiba zako za wewe kuiandaa familia yako asubuhi unapoamka mpaka kwenda kulala jioni, inakuweje?
Mimi ni mama mtu mmoja. Mtoto wangu anasoma darasa la tatu. Asubuhi namwamsha, jua kwa ni mkubwa lakini bado nazidi kumpa malezi. Namwamsha asubuhi, namwekea maji, anaoga, anamaliza pale, anakuja ndani, namfuta maji yake, nampakaza mafuta, namvesha nguo, avai mwenyewe. Jua kwa mwanangu ni mkubwa lakini bado namlea. Namvesha nguo vizuri, na kawaida lazima aende shuleni smart and msafi. Yaani kwa kila siku nguo yake lazima nifue na nimnyoshee. Kwa hata nikienda kule shuleni kwenyewe mwalimu mwenyewe mpaka anipa hongera kwa kweli kwa hilo kwamba mnamlea mwanao vizuri. Yaani haupo kama chokora kama watu wa mitaani, yaani yuko smart. Jua kwa nakaa na mimi mwenyewe, maana siishi na baba yake.
Na wewe unaona ni kipi kifanyike kwa serikali au baadhi ya wadau kuhakikisha tu tunapunguza watoto wa mtaani na wao wanarudi kwenye familia zao na maisha mengine yaendelee, kwa sababu tunaamini tutakapowatoa watoto wa mitaani au kuwapa sehemu husika kuwafikisha watoto wa mtaani wakaendelea, ndio tutakuja kuwapunguza watumiaji wa madawa wengi mtaani. Nini maoni yako na ni kipi kifanyike?
Mimi naoneleaje kama serikali, yaani wakikuta kama hivi kundi la watoto wanazagazagaa ovyo, kwa mfano mida kwanza saa moja moja watoto wanatembea tembea wasioeleweka, basi kama kuna ulinzi wakamatwa wale watoto wanaishi wapi, pale ndo watajua kama kuna watoto wa mitaani ambao hawakujitakia na watoto wa mitaani ambao hawajitakii. Unaishi wapi? Mimi naishi nyumbani, twende kwa mzazi wako, mpaka kwa mzazi wake huyu mtoto wako yeye pale. Sasa ndo unawaambia kwa nini unazura zura ovyo? Yaani hata kumtishia unamtishia, kwa maana hata kesho yake mtoto atafanya nini? Ikifika saa 12 hapa nikitembea nitakamatwa. Na endapo mwingine atakamatwa, ehe, unaishi na nani? Au mimi naishi na mama kambo. Sasa pale tunaanza kumweka chini, wataanza kumhoji. Mbona sasa mpaka dakika hii unatembea tembea mitaani unazagaza? Kwa nini unazagazaga? Au labda mama, mimi nikirudi nyumbani mapema kabla baba hajarudi, labda ananifanyia, ananitesa au labda hivi, labda vile. Kwa hiyo sasa pale anachukua yule mtoto mpaka kwa mama yake wa kambo. Na ikiwezekana kama kweli mnaita majirani wanatoa ushahidi, bwana huyu mtoto ananyanyasika kwa huyu mama wa kambo. Kwa hiyo naomba, kwa hiyo kutoka pale sasa achukua yule mama na yule mtoto moja kwa moja wapi? Polisi. Akakae polisi yule mama mpaka ataporudi mama ataenda ndo Atavyojulikana kama kweli mtoto kwa nini ananyanyasika. Lakini utakuta mwingine mtoto mwingine ananyanyasiki isipokuwa tu yeye mwenyewe utukutu wake. Baada ya kutulia nyumbani, yeye mida saa 1 saa 2 anazua mitaani na makundi ya watu wanakaa vijiweni, na mtoto mdogo kama yeye haruhusiwi kukaa vijiweni. Lakini utakuta mtoto mdogo kama yeye labda mwanafunzi wa shule ya msingi darasa la 4 au la 5 au la 6, utamkuta kakaa vijiweni na makundi ya watu wazima wavuta bangi kama hana makazi. Kwa hiyo mimi ndio naomba ushauri wangu ndio huo, akikutwa mabarabarani wakamatwe, kama kuna ulinzi basi.
Dada, wewe ni mama na wewe nini maoni yako kwa watu ambao watoto wa mtaani, ni kipi ambacho unaona unakishauri kifanyika kuhakikisha tunaondoa watoto wa mtaani?
Ili wapungue, inabidi ambao wanaozurura bila nini hivi, muda ukifika ambao wakutulia wao bado wanatembea mabarabarani, mimi nashauri wakamatwe, ili watakavyokamatwa wakishahojiwa kama hivyo walivyosema mwenzangu, wakishahojiwa kama yeye ana mzazi wake basi atulie, kama hana mzazi, wengine ambao hawana wazazi katika maisha mazingira magumu, basi serikali wawachukue, wawahudumie, wawasomeshe. Maana kuna wengine wanazurura, wanakuwa wanahitaji mahitaji, wanatamani waende shule lakini hawana nini, msimamizi. Kwa hiyo kama watakaojihitaji watanini, wachukuliwe, wasaidiwe, ambao wale watukutu waende wakajifunze jela hata ya watoto, wakirudi huko watatulia.
Hawa ni mama zetu, wao ni wazazi na wao wametoa maoni dhidi ya watoto wa mtaani. Ni kipi kifanyike na ni kipi hatua serikali ichukue? Mimi naitwa Geoffrey Gamba, natokea Chato TV. Nachokusihi kitu kimoja tu, hakikisha unagusa button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe kuhakikisha unaenda kupata mwanafamilia wa Chato TV Online na Wakunyata TV Online kwenda kupata elimu juu ya masuala ya watoto wa mitaani, ni kwa nini wanapatikana. Hawa ni wazazi tumeongea nao, wao ni mama zetu, wametoa maoni yao. Nini maoni yako wewe mtazamaji unaotazama kipindi hiki kupitia Chato TV Online na Wakunyata Online? Ni kipi kifanyike? Ni serikali ichukue hatua zipi kuhakikisha na watoa watoto wa mtaani? Wao wana familia,